Happy Wednesday and welcome back once again to DANYZ Media. Now, ladies and gentlemen, on this particular video, I want to address my fellow youths in the Republic of Kenya alongside millennials as we are approaching 2027 general election, because things are not yet okay on the ground. We all understand that we are against the government of President William Samoei Ruto because of bad leadership under his government since he was sworn in as the fifth president of the Republic of Kenya. But please, don't abuse President William Samoei Ruto to make Kenyans happy. Don't risk your life to make the people of Kenyans happy in public, to trend, to get views, to be known. Usifanye hivyo. Don't abuse President William Samoei Ruto because the opposition leaders are also abusing William Samoei Ruto. Don't compare yourself with Rigathi Gachagua, Kalonzo, Matiang'i. Don't do that one. Don't compare yourself with Edwin Sifuna, Babu Owino, James Orengo. Whenever you see those people abusing or attacking William Samoei Ruto, wewe usiingililie, because that is how politics is being driven in the Republic of Kenya. Number one, those people are rich. Those people have platform, bigger platform. So abducting them is not easy. Arresting them is not easy, can create tension. But what about you? You don't have money, unateseka, lakini bado una risk maisha yako. Don't do that one. And why am I saying all these things? We all understand that there is something that happened to William Samoei Ruto in Kilifi last week on Sunday, where there was a security breach. Kuna mtu mwenye alifikia William Samoei Ruto na Bible, ika create tension sana, but he wanted to tell William Samoei Ruto something. So baada ya hiyo scene, kuna kijana mwingine, one of the supporter of Linda Mwananchi crew inside ODM party that is being led by Edwin Sifuna, James Orengo, Babu Owino, where later on alikuwa recorded akisema that angepata hiyo chance ya kufikia William Samoei Ruto in Kilifi during a church service, angeua William Samoei Ruto. Ati yeye saizi akiachwa kwa room moja na William Samoei Ruto anaweza ua William Samoei Ruto.
Spika, mimi hata nasikia watu wakisema sijui Ruto alikuwa anatakiwa, anataka kuuliwa, sijui anataka kufanyiwa nini, sijui anawagiwa. Mr. Speaker, mimi ningekuwa na uwezo naweza fika kwa William Samoei Ruto tu nifike tu penye huyo kijana alifika. Wale bilai babangu amuke. Ruto sasa ningekuwa nimeshamalizana na hiyo kazi. Wale bilai mimi nakwambia Ruto, nakwambia kwa hii Kenya mtu mwenye sipendi. Mwenye nikiwachiwa kwa room moja. Ruto na huyu gavana Nairobi hapa. Na Passaris. Hao watu watatu. Wale babangu nikibaki tu nao kwa room moja, sijui naweza wafanyia nini. Bwana naoko tafadhali nikufe lakini nikuwe nimewekwa kwa history kila mahali Kidero Jasuba alikufia wa Kenya. Na kama Alshababu moja yako mwenye anaweza nipatia bomu. Siku moja nipatiwe tu. Niende tu pale tu kwa mkutano ya Ruto. Tafadhali wa Kenya wakufe milioni 1, lakini wa Kenya milioni tunakwanga 40 milioni tunakwanga na 40, 40, 58 million. Tafadhali 57 wabaki kama
Why risking your life? Saying that, oh, you can kill the president. The president should be respected. The president is not your brother. Even if you hate president, but don't risk your life. Don't say things that can put you into trouble, that can put your family into trouble. Because right now, that gentleman is not around. He was abducted.
Asante sana. Mimi naitwa Uriati Bim, natoka kule Siaya County. Mimi ni activist hapa Bunge la Mwananchi Jacaranda, na tuko na breaking news. Mmoja wetu ameshikwa tu saa hii, saa hii tu. Waliogopa kumshika wakati tulikuwa wengi, wakatufuata hata hadi pale Shujaa Mall, wakashika mmoja wetu na ni ma DCI na kijana mmoja. Huyo kijana ni hapa Soweto, tunamjua. So tunataka kusema hivi, ma DCI, you will not intimidate us. Hii ni nchi yetu, na hapa Bunge la Mwananchi Jacaranda tuko na freedom of expression.
Je, hasira za Wakenya dhidi ya Rais William Ruto zimefika kiwango cha kutisha kuliko kipindi chochote kile? Kwa sababu baadhi ya wananchi wameanza kutoa kauli kali sana mitandaoni, kauli ambazo zimewaacha wengi wakijiuliza kama Kenya inaingia kwenye kipindi hatari zaidi kisiasa. Kutoka kwa kijana aliyesema angetamani kuwa karibu na rais wakati wa shambulio la Kilifi hadi kwa wengine wanaodai shetani mwenyewe ameacha kumwangaisha Ruto ili aendelee kugandamiza Wakenya. Leo nitakuonyesha video tano ambazo zimewaacha Wakenya wengi wakitetemeka mitandaoni, na swali kubwa ni je, Kenya inaingia Inaelekea wapi? Sasa tuanze na video ya kwanza ambayo imewaacha watu wengi wakiwa wameshtuka mitandaoni baada ya taarifa kusambaa kuhusu tukio lililotokea Kilifi ambapo Rais William Ruto alikumbana na hali ya taharuki alipokuwa akiongea na wananchi. Kijana mmoja aliamua kuongea akisema jambo lililowashtua wengi. Kijana huyo alisema kuwa anatamani angekuwa yeye aliyepata nafasi hiyo, akidai kwamba leo hii mambo yangekuwa tofauti kabisa nchini Kenya, manake rais asingekuwepo. Kauli hii ilianza kusambaa kwa kasi sana mitandaoni, huku baadhi ya watu wakisema hasira za wananchi zimevuka mipaka, lakini wengine wakidai hii ni ishara ya namna wananchi wengi walivyochoka na hali ya maisha nchini Kenya.
Mimi hata nasikia watu wakisema sijui Ruto alikuwa anatakiwa, anataka kuuliwa, sijui anataka kufanyiwa nini, sijui anawagiwa. Mr. Speaker, mimi ningekuwa na uwezo naweza fika kwa William Samoei Ruto tu nifike tu penye huyo kijana alifika. Wale bilai babangu amuke. Ruto sasa ningekuwa nimeshamalizana na hiyo kazi. Wale bilai mimi nakwambia Ruto, nakwambia kwa hii Kenya mtu mwenye sipendi, mwenye nikiwachia kwa room moja, Ruto na huyu gavana Nairobi hapa na Passaris, hao watu watatu wale babangu nikibaki tu nao kwa room moja, sijui naweza wafanyia nini. Bwana naoko, tafadhali nikufe, lakini nikuwe nimewekwa kwa history kila mahali, Kidero Jasuba alikufia wa Kenya. Na kama Alshababu moja yako mwenye anaweza nipatia bomu siku moja nipatiwe tu, niende tu pale tu kwa mkutano ya Ruto. Tafadhali wa Kenya wakufe milioni 1, lakini wa Kenya milioni tunakwanga 40 milioni tunakwanga na 40, 40, 58 million. Tafadhali 57 wabaki kama wako maisha mzuri, kwa sababu ukiangalia mtu mwenye fanya wa Kenya wanatembea na patipati, Mkenya anatembea na sweta moja, anatembea na inawea moja mwenye alinunua 2022 ni Ruto. Mwanaume hajaibai inawea kwa sababu ya William Samoei Ruto, atanunua inawea, mtoto ataenda shule na nini?
Atakula nini?
Mr. Speaker, hata saa hii ile maisha sisi tulilelewa kama tuko wadogo, kuchukua zile vitambaa wanararua ukifunika naye mtoto zimeanza kurudi. Wewe uta afford Pampers, mtoto ununulie Pampers mlale njaa. Wewe mwenyewe unataka ununue Pampers, unataka ukule. Sijui stima imepandishwa. Candle ilikuwa inanunuliwa 10 bob wakati wa Uhuru. Sasa candle ni 20 bob. Kibiriti tu peke yake ilikuwa inanunuliwa 5 bob. Siku hizi kibiriti moja ni 10 bob. Mayai ilikuwa inanunuliwa 80 bob. Just imagine that mayai siku hizi crate inatoshana na unga bandari moja. Unga ati mayai crate moja inatoshana na unga bandari moja. Mr. Speaker, kama Mungu ndiye alituletea huyu William Samoei, tafadhali Mungu, chukua Ruto uende na yeye. Harambee! Harambee! Aende ama asiende? Aende ama asiende? Nasikianga watu wanasema Ruto hakuna pale anaenda. Yaani Ruto alizaliwa wapi? Si Sugoi iko tu hapa. Nikuuliza fare ya Sugoi inaweza nishinda mimi kupatia Ruto aende nyumbani? Si ni 1000 peke yake ni Ruto amefika Sugoi. Unajua fare inaenda na Nyanza huko mimi Mfangano natumia 2000 na bado napanda feri. Ni fare mingi sana. Ruto ni kumpatia 1000 na aende kwao, akae kwa mlango ya bibi yake. Alinde kuku. Bwana mimi kitu naumwanga na Wajaluo wetu. Wajaluo kuweka mtu kwa hii government, lakini unapata Mjaluo ati Gino Oseka, Oseka. Wewe unasema Osekao. Hujaipitisha hata president. Wewe mwenyewe uko ulilaniwa. Wewe umepiga kura mara hii, mara sijui 40 years. Hujaipitisha president. Sasa huyu Sangwenye mwenye mweko ndio atapita. Mr. Speaker, mimi nawaambia for free leo. Hata tu walete tu mwendazimu, wewe tutapatia kura. Tafadhali mimi naambia for free, hata walete mwendazimu, hata ule mama anatusumbuanga hapa akileta, tunampigia kura. Hata usiku wa manane. Hata kama ni usiku wa manane tunampigia kura, lakini si William Samoei Ruto. Na wewe kama ni muoga, rudi kwa tumbo ya mama yako. 2027 ni kumenyana.
Lakini kama ulifikiri hiyo ndio kali zaidi, subiri usikie yaliyofuata. Video ya pili ndio ilianza kuwafanya wengi kuamini kwamba mitandao ya kijamii Kenya kwa sasa imejaa hasira kuliko kawaida. Mtu mwingine aliibuka na kusema kwamba Rais William Ruto sasa amekuwa rafiki wa shetani mwenyewe na kwamba hata shetani mwenyewe amehama Kenya ili kushughulika na mataifa mengine. Kauli hiyo iliwashangaza wengi sana kwa sababu ilionyesha kiwango cha kukatishwa tamaa ambacho baadhi ya wananchi wanacho dhidi ya serikali ya sasa. Wengine walicheka, wengine walikasirika, lakini ukweli ni kwamba video hiyo ilisambaa sana mitandaoni.
Ruto saa hii hata shetani yenyewe amemwacha, shetani amemwacha afanye kazi Kenya. Shetani sasa alienda huko nchi zingine. Hapa Kenya ni Ruto ndio afanye kazi kwa sababu yeye ni rafiki na shetani, wameungana hivi. Kwa sababu vitu ambavyo anafanya sio mtu wa kawaida. Kitu ya kwanza, ana utu kwa wananchi wa Kenya. Wakenya wanaumia. Hebu maji mtu anataka kuongeza mkate. Mkate ukisoma hata kwa Biblia, Yesu alilisha maskini watu na mikate na samaki. Lakini huyo jamaa anaongeza. Huyo mtu ni mtu wa Mungu.
Hakuna.
Umejivalia ngozi ya kondoo. Umejivalia ngozi ya kondoo. Kule ndani ni umbwa mwitu. Kule ndani ni umbwa mwitu. Wacha nikwambie my friend, tunajua kabisa kitu ambacho unafanya. Baba relax. Kwanza baba, naomba hivi, piga sherehe yako, enda kila mahali. Tulia. Usiwe na haraka na wananchi, maana wananchi wa Kenya hawana shukrani. Na baba, in fact nashukuru hata kama ulikutana na mtu mkasalimia, salimia naye kabisa, maana wanasema, inasema kizungu inasema kwamba huyu if you can't beat them, fanya nini? Join them. Western kuna mtu ambaye ako na akili na tena nafikiria. Natembeya na kushukuru, Natembeya umekuja kuokoa watu wa Western. Natembeya umekuja kutoa watu katika utumwa. Natembeya umekuja kutoa watu katika njia, katika mnyanyaso ambao wamenyanyaswa miaka mingi. Kenya tumeuzwa na Kenya tutazidi kuuzwa tusipofunguka kile mawazo, tusipokaa pamoja na tuungane pamoja, na kuambia hakuna mahali Kenya inaenda, maana viongozi ambao tumechagua wote ni wanafiki, wote ni wezi, wote ni majambazi, wote hakuna mtu ambaye anasaidia Wakenya, hawana haja na Wakenya. So long as akipata pesa, akishapata pesa kesho, niliwaambia last time, ukiwa kanisani ukitaka gari, mchungaji ana.
By a non DCI. Hayuko. Sasa hizi amepatia marafiki zake na watu wa bunge la Jacaranda in Nairobi, in Embakasi, shida kubwa sana. They are now begging Linda Mwananchi leaders to go and help them so that huyo mtu arudi. So don't risk your life for the sake of making Kenyans happy, because at the end of the day wewe ndio utabaki peke yako. Tuseme tu kweli, wewe umetusi rais, umefanya nini? Baadaye utabaki hapo peke yako. So let us avoid things that can put our family into trouble. Huh? That can put our friends into trouble. Usifanye hivyo. Don't compete yourself with Rigathi Gachagua. Those people are rich bana. Hao watu wako na pesa, wanaweza tolewa. In fact, kuabduct ni shida, it can create tension, especially right now. It is a political season where the government knows very well that they can't arrest those leaders. Hawawezi shikwa. Hawawezi. In fact, right now, hakuna mwenye anaweza shikwa. How many times have Gachagua accused Ruto? Babu Owino, Sifuna, James Orengo. How many times have James Orengo accused William Samoei Ruto for killing Raila? Ushawahi sikia Orengo akienda kushikwa? Hawezi shikwa because they know what they are doing. They know that that is how politics is being driven. So don't compare yourself with this big politician. Utabaki kwa tap, kwa giza peke yako. Because umefanya Wakenya wakacheka baada ya kutusi Ruto. Then last year in 2025, there is someone that thought that he was creating content by saying that Babu Owino have paid him 3 million, 3.2 million to go and kill William Samoei Ruto. Later on, si alikuwa abducted huko Mombasa. Serikali iko na mkono mirefu. Don't think that Ruto ndiye atakukujia. Kuna watu wenye wamepewa hiyo kazi ya kukukujia. So don't compare yourself. Don't risk yourself, please. People are being killed right now. Watu wanapotea saizi. Two people have been confirmed dead inside a police station after being arrested. One was arrested and killed and died and found dead in Kiambu County. Moja, rafiki ya Babu, supporter wa Babu, alishikwa akapatikana kama amekufa kwa cell, sijui ilikuwa ni wapi, Kibra police station ama wapi, ama wapi. So the government are also watching you. Sasa tusikue tu tuna poromoka tunafanya vitu. Don't risk your life to make Kenyans happy. At the end of the day, you will be alone in court. Hawa watu wenye unawachekesha hawatakuwa na wewe. Truth to be told. See you in the next video, my great viewers. Subscribe, comment, like, and don't forget to turn on notification bell for more updates daily. Tukutane kwa video itakayofuata, wapenzi watazamaji wa Danyz Media. Bye bye.